Jina langu ni Omar Said Shabani, wakili na mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi ya ACT ngazi ya taifa. Waliosimama nyuma yangu ni makamishna wa tume wa kamati ya uchaguzi. Kama ambavyo imetangazwa kwamba tutatangaza matokeo ya awamu hii ya uchaguzi kwa yale matokeo ya viongozi wa kitaifa. Kwa watu wengine wanasema moshi mweupe unatoka. Nitaanza na matokeo ya makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar. Nafasi hii iligombewa na mwanachama mmoja anaitwa Juma Duni Haji. Wajumbe waliohudhuria na kupiga kura katika uchaguzi huu walikuwa ni wajumbe 360. Kwa sababu ilikuwa ni mmoja, ilikuwa ni aidha kura za ndio au hapana. Kwa hiyo kura za hapana zilikuwa ni kura 6, sawa na asilimia 1.97, na kura za ndio zilikuwa kura 354, sawa na asilimia 98.36. Kwa matokeo hayo, kwa niaba ya kamati tunamtangaza rasmi ndugu Juma Duni Haji kuwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar. Wajumbe wagombea waliojitokeza katika nafasi hii walikuwa 7, lakini tulipata taarifa za wagombea watatu kujitoa na hivyo wajumbe waliwa opt out kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo walioingia kwenye kinyang'anyiro hasa na kupigiwa kura walikuwa ni wagombea 4. Mgombea waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi huu walikuwa wajumbe 372. Wajumbe waliopiga kura au kura halali zilikuwa 367. Wagombea na kura zao ni kama ifuatavyo. Ndugu Mary Festo Mongi alipata kura 13 sawa na asilimia 3.54. Ndugu Juma Shabani Mkumbi alipata kura 23 sawa na asilimia 6.26. Ndugu Elia Francis Mkosamali alipata kura 61 sawa na asilimia 16.68. Ndugu Dorothy Jonas Semu alipata kura 262 sawa na asilimia 71.38. Kwa matokeo hayo, kwa niaba ya kamati maalum ya uchaguzi ACT Wazalendo ngazi ya taifa, namtangaza rasmi ndugu Dorothy Jonas Semu kuwa makamu mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa upande wa Tanzania Bara, chama cha ACT Wazalendo. Wagombea katika nafasi hiyo walikuwa watatu. Wajumbe waliohudhuria na kupiga kura walikuwa ni 363. Kura halali zilikuwa ni 361 sawa na asilimia 99.48.
Sawa na asilimia 0.56. Wagombea na matokeo yao na kura zao. Ndugu Shilungushela Nyangaki alipata kura 4 sawa na asilimia 1.10. Ndugu Yeremia Kulwa Maganja alipata kura 20 sawa na asilimia 5.54. Ndugu Seif Sharif Hamad alipata kura 337 sawa na asilimia 93.31. Kwa matokeo hayo na kwa niaba ya kamati ya uchaguzi ngazi ya taifa, napenda kumtangaza rasmi ndugu Seif Sharif Hamad katika safu ya uongozi, kwa maana katika kutaja ni nafasi ya kiongozi wa chama. Idadi ya wajumbe waliojitokeza kupiga kura na kupiga kura walikuwa wajumbe 375. Kura halali zilikuwa kura 367 na kura zilizokataliwa zilikuwa 8, kwa maana zilizoharibika. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Ismail Jusalabu amepata kura 91 sawa na asilimia 24.2. Ndugu Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe amepata kura 276 sawa na asilimia 73.6. Kwa matokeo hayo na kwa niaba ya kamati ya uchaguzi ya ACT Wazalendo ngazi ya taifa, napenda kumtangaza rasmi ndugu Zitto Zuberi Kabwe kuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Mimi Juma Duni Haji naomba kushukuru sana mkutano mkuu huu kunipa imani niwe makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar. Lakini pia naomba niwashukuru wale wajumbe na wananchi wa Zanzibar kwamba hawakunipa mshindani mwingine wakaniacha peke yangu. Hiyo nayo ni dalili kwamba bado naaminiwa na wenzangu kuendelea kusaidia chama katika kupambana na haki, uadilifu, wajibu na demokrasia nchini. Naomba kutoa ahadi kwamba huko nyuma sijaumba na mpaka leo sijaumba na wala sitaumba. Naomba kuambia viongozi wa CCM, mie sinununiki, mie si bidhaa, mie silingiki bei, sina bei. Mimi ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, nahitaji kuheshimiwa na kuwaheshimu wengine kama mimi.
Wazalendo, asanteni sana wajumbe wa mkutano mkuu wa pili wa chama cha ACT Wazalendo kwa kura zenu, kwa ushindi huu. Nimeupokea kwa unyenyekevu mkubwa, na hii ndio itakuwa dira yangu ya kutumikia chama kwa nguvu zaidi, kwa vile najua Makubwa kutoka kwangu. Ninawahakikishia utumishi wa uaminifu na uliotukuka, na wahakikishia ushirikiano na viongozi wengine wote. ACT Wazalendo. Wagombea wenzangu, asanteni kwa ushindani, na kama ilivyo kauli mbiu yetu, tumechagua mmoja, tumebaki wamoja. Safari ya kujenga ACT Wazalendo inaendelea kwa kujiamini kabisa. Asanteni.
ACT. Waheshimiwa wajumbe, uzee ni dawa. Kwa uzee wangu nimepambana kwa kuambia maneno yenu, nikijaribu kuwashawishi muone ninafaa, kumbe mna tafakari zenu. Mimi nimezifurahia, lakini nimelivika nguo. Kura nne nikitafuta mtu aliyenipigia, wote mmenipigia kura, kwa sababu hakuna mtu atakayediriki mimi sikukupigia kura. Kila mmoja ile ya nne ni yangu. Lakini kama kauli mbiu inavyosema, tuchague mmoja tubaki wamoja, mimi nipo. Nikihitajika kushughulika na chama kwa taratibu za chama, mimi nipo, lakini kwa taratibu zangu mimi nitaendelea kukishughulikia chama. Na mwenyekiti mwenza kwa wakati huo namkaribisha huko aje tuchimbe almasi. Lakini la mwisho na muhimu, siasa za ugombea ni tofauti na siasa za kuendesha chama. Siasa za ugombea kuna kununiana mpaka kufa, kuna kufurahiana mpaka kufa. Lakini kwangu, kwa uzoefu wangu, kila aliyeingia hapa kama mjumbe amenipigia kura. Asanteni sana.
Wajumbe wa mkutano mkuu, nawashukuruni sana, nawashukuru kwa imani mlionipa, na mimi niwaahidi kwamba sitawaangusha. Mmenichagua kwa matumaini kwamba nitaweza kushirikiana na viongozi wenzangu mkwenu ninyi na wanachama wetu kukiimarisha na kukijenga chama chetu na kukiweka tayari kwa uchaguzi wa nchi wa mwaka huu Oktoba tukijaliwa inshallah. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wale ambao walijitokeza na tukaweza kushindana. Na mimi niseme, mimi sio mshindi, wala wenzangu sio washindwa. Mshindi ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo nadhani napata nafasi baadaye ya kuongea kwa urefu zaidi mtakaponikabidhi kiti chenu. Kwa hayo machache nasema asanteni sana.
Wazalendo, na usingizi bado? ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Asante sana. Nianze kwa Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutufikisha katika hatua hii leo, tunaandika historia mpya ya mapambano ya kisiasa Tanzania. Tunamshukuru kwa neema zake za uhai na uzima na kutujalia kufika hatua hii tukiwa salama, na inshallah tutamaliza salama. Pili, niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa ACT Wazalendo kwa imani walioonyesha, wakanipa kura 91 mpaka kijasho kikawa kinamtoka Zitto akaona nafasi na mjumbe. Lakini kumbe mwenzangu alizidi maarifa. Kwa hivyo imani ya wajumbe walio wengi ikaenda kwake. Kwa hiyo nashukuru walipiga kura, lakini pia nawashukuru pia ambao waliona Zitto Zuberi Kabwe anatufaa zaidi kwa kipindi hiki kuendelea kutuongoza Tanzania. Nachukua fursa hii kumpongeza sana na kumtakia kila la heri ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe. Naamini atashirikiana na viongozi wengine tuliowachagua kuhakikisha kwamba ACT inakuwa ndio role model wa siasa mpya Tanzania na kwenda kuiongoza nchi yetu. Kabla sijashuka katika jukwaa hili, naomba niseme kitu kimoja kwamba nimefarijika sana. Si rahisi kwa vyama vyetu hivi na kwa demokrasia ya Tanzania, haijazoeleka kuona nafasi za juu zinashindaniwa na wagombea zaidi ya mmoja, lakini ACT tumeonyesha mfano Tanzania. Mimi nilipoamua kuchukua fomu sikupata kikwazo chochote. Haidhuru niliamua kumpiga kiongozi aliyopo tena katika nafasi ya juu kabisa ya chama hicho, lakini tumetoa fursa sawa wakati wote. Tumeandalia mdahalo ili wajumbe mtufahamu na kutupima, na kwa busara zenu na hekima zenu, baada ya kutupima mkaona ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe anafaa zaidi kwenye nafasi hii. Kwa hivyo naheshimu maamuzi yenu. Kwa hiyo nasema natumia fursa hii kutoa wito kwa vyama vingine vyote ifanye nafasi za uongozi wa chama kama ni hati miliki ya watu fulani. Tujifunze kutoka ACT Wazalendo, tuache milango wazi, tuache demokrasi ichukue nafasi yake, na wajumbe siku zote wakitumia hekima zao kuona yupi kwa wakati upi anafaa kuongoza jahazi kufikisha ambapo. Kwa hivyo nashukuru, na kama walivyosema wenzangu, tuliingia katika uchaguzi huu kwa spirit kwamba tuchague mmoja tubaki wamoja, na wahakikishia Ismail Jussa yuko hapa hapa ACT Wazalendo, na tutashirikiana na viongozi wengine wote kwa mashirikiano makubwa kabisa kuona kazi yetu moja tu, kuing'oa CCM madarakani Zanzibar na Tanzania bara, ili ACT Wazalendo ionyeshe njia namna nchi inayopaswa kuongozwa. Asanteni sana, nawashukuru sana, asante.
Mmelala jamani, mmechoka? Kazi bado hii. Bado mna wajumbe wa halmashauri kuu, na wajumbe wa halmashauri kuu bado kesho wana kazi ya katibu mkuu na wajumbe wa kamati kuu, kwa hamtakiwi kabisa kuchoka. ACT Wazalendo! Namna hiyo. Asanteni sana. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa pili wa chama, ndugu wanachama wa chama cha ACT Wazalendo nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano wetu kwenye njia mbalimbali ambazo zinatumika katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Ni vipi ambavyo chama ambacho miaka 4 iliyopita, miaka 5 iliyopita kilionekana ni chama ambacho hakitaweza kuinuka kabisa, leo na jana Kimeweza kufanya mkutano mkuu wa aina yake na kuchagua viongozi wake wa kitaifa kwa namna ambayo ni funzo kwa vyama vingine vyote katika nchi yetu. Napenda kuwapa shukrani zangu za dhati kabisa wajumbe wote wa mkutano mkuu, kamati yetu ya uchaguzi ambayo bado inaendelea na kazi, na watu wengine wote ambao wameshiriki kikamilifu kuwezesha kufikia hapa ambapo tumefikia sasa hivi. Mimi nilikuja kuwaomba mnipe miaka mingine mitano ya kuongoza chama chetu na ya mwisho, kwa sababu tumejiwekea utaratibu wa nafasi moja ya uongozi, mtu mmoja, mwanachama mmoja kutoongoza zaidi ya vipindi viwili. Nashukuru sana kwa imani kubwa ambayo mmeionyesha kwa kunichagua kwa wingi kuendelea kuifanya kazi hii ngumu sana, lakini muhimu sana. Sioni kuwa mmenipa mzigo, la hasha, lakini mmenipa nafasi adimu kwenye wakati muhimu kabisa wa kuhakikisha tunaendeleza mapambano ya demokrasia katika nchi yetu ili kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanayataka. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu Ismail Jussa. Kwanza kwa kupata courage ya kuamua kugombea dhidi yangu. Unahitaji kuwa na moyo mzito sana na unahitaji kuwa na ujasiri mkubwa sana kugombea na kiongozi aliyepo, lakini Jussa aliamua kuchukua ujasiri huo. Si kwamba alichukua ujasiri huo kwa sababu labda sifai kuwa kiongozi, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo aliyaona siyafanyi inavyopaswa kufanya kusukuma chama chetu mbele zaidi, na aliyaeleza. Na mimi leo nataka kumhakikishia, nilichukua noti ya mambo hayo na nitayarekebisha katika miaka mitano inayokuja. Moja kubwa ambalo limeweka msingi ni kwamba wanasheria wanasema kuset precedent, kwamba tumeweka msingi muhimu sana ndani ya chama chetu kwamba kila nafasi ni lazima igombewe. Kwa siku za usoni watakapotokea viongozi wengine wakawa wanataka waendelee, wajumbe mliokuwepo kwenye mkutano huu na wengine, sababu itaandikwa kwenye vitabu, wanasema la, kwenye chama chetu demokrasia ni muhimu. Kama watu wanataka kugombea, kila nafasi lazima igombee. Kwa msingi ambayo umewekwa ni msingi muhimu sana. Inawezekana leo msiuone msingi huo, lakini huko mbele mtauona msingi huo, kwa sababu mkianza na mguu mbaya mtamaliza na mguu mbaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza na mguu mzuri. Namshukuru Ismail kwa kukubali matokeo. Leo asubuhi nimeamka nimekuta missed call za Ismail 8. Sema huyu anitafutia nini? Maana mimi nishapata matokeo, Ikabidi niulize, Ismail akafani, mbona ananitafuta hivi? Baadaye nikaona meseji zake akiconcede defeat, akikubali kwamba nimeshinda, tujenge chama, tutaendelea huko mbele itakuwaje. Nilifarijika sana kwa sababu chama hiki kina nafasi nyingi sana za kukitumikia. Ukikosa nafasi hii, kuna nyingine. Sisi si chama kilichoko madarakani, sisi ni chama cha ukombozi. Wanachama ndio wanaoamua utafanya kazi gani, na wakiona kazi hiyo hapana, wanakubadilisha kaifanye kazi hii. Unapaswa kwenda kuifanya inavyotakiwa kuifanya. Mwisho kabisa, nawashukuru sana kwa umoja ambao umeuonyesha. Ukitazama matokeo ya uchaguzi huu, jambo moja unalipata kwamba chama ni kimoja. Wote waliopewa dhamana kwa nafasi za juu za chama, hakuna aliyepewa dhamana chini ya 70%. Kwa hiyo kama kuna watu wanadhani kwamba tutashindwa kukifanya chama kuwa kimoja, kukigawa kwa maana ya pande za muungano, au kukigawa kwa maana ya waliokuwepo na waliokuja, mmewapa somo kwamba chama hiki ni kimoja. Viongozi wetu wawili wameshinda kwa zaidi ya 90%. Ina maana wamepigiwa kura na waliokuwepo na waliohamia, na wabara na visiwani, na vijana na wanawake, na vijana na wazee. Tumeambia mahasimu wetu kwamba hakuna nyufa za kupita za kukigawa chama. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana kwa uchaguzi huu, na mimi nitatoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wenzangu ambao mmewachagua. Mmetupa viongozi mahiri, na nitatoa ushirikiano mkubwa sana kwenu nyinyi. Kazi ya kufanya ni kwenye majimbo yenu, kwenye kata zenu, kwenye mitaa yenu na vijiji vyenu na vitongoji vyenu. Chama kipate wabunge wengi, madiwani wengi, halmashauri nyingi. Tuunde serikali Zanzibar, tuunde serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulete mabadiliko katika nchi yetu, tujenge Tanzania ya raha na furaha, Tanzania ya kazi na bata. Asanteni sana na
Naam.
Leta DJ.
ACT Wazalendo, ukweli na uwazi.